Teachers Education Supporting Project. Ni mradi ambao unajikita kwenye kuendeleza elimu ya ualimu nchini. Kupitia mradi huu, mradi ulihakikisha kumeandaliwa, tunaita ni strategy, mkakati wa usawa wa kijinsia na ujumuishi, ambao mkakati huu unatekelezeka kwenye vyuo vyote 35 vya ualimu. Ni kwa nini huu mkakati ulianzishwa? Ni katika kuhakikisha kwamba wakati wakufunzi wanafundisha wanazingatia masuala yote ya usawa wa kijinsia na ujumuishi vyuoni. Tunapozungumzia masuala ya kijinsia na ujumuishi, tunamaanisha kuhakikisha masuala yote yanayoendelea vyuoni yanazingatia haki sawa kwa watoto wa kike na wa kiume, au kwa wanaume na wanawake, lakini pia na hata wale wenye mahitaji maalum. Katika vyuo vyetu 35 vya ualimu, mkakati huu unatekelezwa kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano, kumeanzishwa club za jenda. Kila chuo kina club ambako wanajadili masuala yote ya usawa wa kijinsia na ujumuishi. Lakini pia kuna waratibu wa masuala ya usawa wa kijinsia na ujumuishi ambao waliteuliwa na wakuu wa vyuo, na waratibu hao kupitia mradi wa TESP walipata mafunzo ya namna bora ya kuratibu zoezi hilo au masuala hayo kwenye kila chuo. Na kizuri zaidi ni kwamba waratibu hao wanatoa taarifa quarterly, kila baada ya miezi mitatu, kwa foko wa masuala ya kijinsia na ujumuishi aliyopo wizarani sehemu ya mafunzo ya ualimu. Kwa hiyo wanatoa taarifa hizo kila baada ya miezi mitatu, na taarifa hizo kama ikionekana kuna changamoto yoyote, yule mratibu aliyoko wizarani huaga anatoaga ushauri kwa wale waratibu wa masuala ya kijinsia na ujumuishi walioko vyuoni.
Sisi kama wakala tumenufaika sana na mradi wa TESP na ni wanufaika wa kwanza kwa sababu mradi wa TESP ulikuja katika kuboresha management na uongozi wa vyuo vya ualimu. Na kwa kupitia mradi wa TESP, wakala uliweza kuandaa kitabu kizuri kikubwa chenye maudhui ya aina mbili. Kwanza, maudhui ya pedagogical leadership, mbinu za kiuongozi za ufundishaji, lakini pamoja na uandaji wa mipango, mikakati, usimamizi wa fedha na manunuzi. Mada zote hizi mbili zilikuwa compiled kwenye kitabu kimoja ambacho tulikizalisha na baadaye kuendesha mafunzo kwa timu za management vyuo vya walimu 11 kutoka kwenye kila chuo, na baadaye kuongeza kundi kwa kuwaleta wajumbe wa bodi za vyuo vya walimu. Kwa mafunzo haya yaliendesha kwa awamu mbili, awamu ya kwanza ikiwa na hiyo management tu, timu ya management ya vyuo vya walimu, lakini awamu ya pili ikiwa timu ya management pamoja na wajumbe wa kamati za shule. Mabadiliko unayoyaona sasa kwenye vyuo vya walimu ikiwa ni pamoja na namna ambavyo wanatafuta rasilimali, uanzishaji wa miradi mbalimbali kwenye vyuo vya walimu, yanatokana moja kwa moja na mafunzo ambayo wakala uliuendesha. Na hata ukiangalia tathmini toka pale tumeendesha mafunzo yale mwaka 2020 mpaka leo, kuna mabadiliko makubwa ya kiutendaji ambayo yapo kwenye vyuo vya walimu. Pamoja na hiyo, kuna miradi mingi ya kuviwezesha vyuo hivi kiuchumi ambayo imeanzishwa. Ushiriki wa moja kwa moja wa bodi za vyuo vya walimu kwenye majukumu mbalimbali ya vyuo umeongezeka sana tofauti na ilivyokuwa hapo zamani. Ni imani yetu kwamba mafunzo haya ambayo yametolewa na ADEM yataendelea kuimarisha vyuo vya walimu na baadaye usimamizi kuboreka na kuona matunda makubwa zaidi ya haya ambayo yameyafikia sasa.
Mradi wa TESP, yani mradi wa kuendeleza elimu ya ualimu, umefanya mambo makubwa sana katika vyuo vya ualimu. Tuna kwanza, mradi huu wa TESP umesaidia upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Umetoa vitabu, lakini umetoa fedha kwa ajili ya kununua vifaa vya ufundishaji na ujifunzaji pamoja na vifaa vya maabara. Hapo nyuma upatikanaji wa vifaa hivi ulikuwa una changamoto zake, pamoja na kwamba vilikuwa vinatolewa lakini havikuwa kwa utoshelevu ambao ulitakiwa. Kupitia mradi wa TESP vyuo vimeweza kupata vifaa vya kufundishia na kujifunzia vya kutosha, Lakini pia sasa wanachuo wanajifunza moja kwa moja kupitia vifaa hivi. Sasa hivi pia wanachuo wanafanya mazoezi ya kutosha kwa vitendo, yani practicals kwa masomo ya sayansi. Baada ya fedha kutolewa, sasa vifaa hivi vinapatikana vya kutosha. Lakini sambamba na hayo, mradi wa TESP umeweza kutoa vifaa mbalimbali vya TEHAMA ambavyo vinarahisisha ufundishaji na ujifunzaji katika vyuo vya ualimu. Mradi wa TESP umeweza kutoa kompyuta za mezani, lakini pia kompyuta mpakato kwa viongozi katika vyuo vya ualimu. Kadhalika, mradi wa TESP umetoa projectors ambazo sasa zinarahisisha ufundishaji na ujifunzaji darasani. Lakini pia mradi huu katika kipengele cha TEHAMA umeweza kusaidia kutoa mafunzo mbalimbali ya matumizi ya vifaa vya TEHAMA. Viko vitu vingi sana TESP imefanya katika vyuo vya ualimu na tunajivunia mradi huu. Kipekee tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na vyuo vyote kwa kusimamia madhubuti mradi huu ambao umeleta manufaa makubwa.